Kafa wasalamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mpenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya ilmu nahwi, kiondokea kama alivyoweka mtunzi milango kwa ajili ya kumwepesia, kumfanyia wepesi albahith. Tunaondokea katika nukta inayozungumzia anwa'ul kalam. Baada ya kujifunza masharti ya alkalam ili ifikie daraja aljumlatu mufida au alkalam iitwe alkalam, tumejifunza masharti makuu manne. Nasema sharti la kwanza alkalam, sharti ya kwanza ni al-lafdhu, ashartu thani almurakkab, ashartu thalithu almufidu, ashartu arrabi'u alwad'u bilughati alarabiyya. Sasa hiki ambacho tumekizungumza na tukawekewa masharti haya, ndio leo tuangalia vitu gani ambavyo vitatumika kutengeneza al-kalam, mambo gani ambayo wameyaweka Waarabu. Kupitia mambo hayo, kupitia vitu hivyo, una uwezo wa kutengeneza al-kalam. Ndio akatuwekea mlango unaosema anwa'ul kalam, aina za al-kalam. Qala wa aqsamuhu thalatha, ismun wa fi'lun wa harfun jaa lima'na. Aqsamu al-kalam au anwa'u al-kalam, kwanza ni vitu vitatu. Ima iwe ni ismu, na ni kweli unaweza ukatengeneza sentensi yako kutumia majina tupu, Muhammadun qaimun. Wa fi'lu, pia unaweza kutumia kitendo na jina ukapata al-kalam, hadara Ali. Pia miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia kutengeneza al-kalam ni harfu, lakini harfu akasema hii inakuja limaana, kwa ajili ya kuonyesha maana fulani. Anakusudia nini unaposema jitu min albaiti, nimekuja kutoka nyumbani? Harfu min inaonyesha alibtidau, kuwa safari yako umeianzia wapi. Ndio akasema harfu kazi yake inakuja kwa ajili ya maana, kwa ajili ya kutengeneza maana na mfumo fulani, kuonyesha kwamba kama ni jambo limeanzia wapi na laishia wapi. Hii ni kazi ya harfu. Na ahlul ilmi mpaka wakasema anwa'ul kalami thalatha, ni baada ya kufuatilia maneno ya Waarabu wakagundua kuwa Waarabu wanapozungumza mazungumzo yao ya kawaida, wakiandika barua zao, hutuba zao, Huwa hawatoki ndani ya vitu vitatu, imma ismun wa fi'lun wa harfu. Kwa hii ahlul ilmi wamelijua kwa njia ya alistiqra wa tatabbu, sababu ya kule kufuatilia, kuchunga chunga kila anapo wakuta wale Waarabu pia wanazungumza lugha ya Kiarabu, basi nao wanajisogeza karibu kujaribu kufuatilia kuwa watazungumza mazungumzo yao kupitia vitu gani. Kwa kila wanapofuatilia wanajikuta wanatumia kama majina au vitendo au harfu. Na hii ndiyo shani au ndiyo hali ya wanawachuoni wetu. Hata Nabii Nuh alayhi assalam, tunajifunza katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Nabii Nuh baada ya kufanya kazi ya da'wa kwa muda mrefu, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asibakishe mkazi yote katika mji ule, baada ya wale 80 katika riwaya kupakia katika jahazi na kusafirishwa kwenda sehemu nyingine. Ndio Allah, Nabii Nuh akamuomba Allah kuwa la tadhar, usiache min al-ardhi, katika hii ardhi, katika hii nchi, min al-kafirina, miongoni mwa makafiri, dayara, mkazi yoyote. Innaka in tadharhum, wewe ukiwaacha hawa, udhillu ibadaka, watapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawatozaa isipokuwa ni watu waovu tena makafiri. Nabii Nuh alayhi salam hakulisema hili kwa kuwa alikuwa labda ni mchawi au mpiga ramli, bali amekaa na watu wake kwa muda mrefu, akaona kwa walivyo hawa akibakishwa mtu madhara ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ni njia nini? At-tatabbu wal-istiqra, ambayo pia hata wanaochuoni wa usul fiqh kipengele hiki cha al-istiqra wanakitumia katika masala ya usul fiqh. Sasa wametambua kuwa aqsamu kalami ni thalatha, ismun wa fi'lun wa harfun jaa li maana. Baada ya kufuatilia maneno ya Waarabu wakajua hawatumii zaidi ya hivi vitu vitatu katika mazungumzo yao na katika hutuba zao, wakizungumzia pia amthalul arab na mengineyo, wanatumia moja ya vitu hivi vitatu. Waqulu, inasema Sheikh asema mshereheshaji, al-alfadhu allati, matamko ambayo kana al-arabu yastamilunaha, walikuwa Waarabu wanayatumia na mpaka sasa wanayatumia, fi kalamihim, katika mazungumzo yao, wa nuqilat ilaina anhum, na yameburishwa kwetu sisi, anhum, kutoka kwao. Fanahnu natakallamu biha, na sisi tunazungumza kutumia maneno hayo, fi muhawaratina, katika mijadala yetu, wa durusina, na masomo yetu, wanaqrauha fi kutubina, na tunayasoma katika vitabu vyetu, wanaktubu biha ila ahalina, na tunaandika kwa kutumia maneno hayo, ila ahalina, kwa jamaa zetu, watu wetu, marafiki zetu. Ukiandika barua au ujumbe wowote kwa lugha ya Kiarabu, imma kwa ahli, kama mke ni Mwarabu atakamwandikia ujumbe kwa kutumia lugha ya Kiarabu, au jamaa zako, kwa sababu ahli inaingia mke na watoto, ahli inaingia mke, ahli pia inaingia jamaa zako wa karibu. Wa asdiqai, na marafiki zetu, asema tunayatumia, tunachokitumia sisi katika kufanya mambo haya yote, la takhalu wahidun minha an yakuna wahidan min thalatha ashiya, la yakhlu, haitoki nje ya moja katika haya. Yaani wewe zungumza utakapozungumza, andika utakavyoandika, sema utakavyosema, soma utakavyosoma, basi utakayoyasema yote hayatoki nje ya haya mambo matatu. La yakhlu wahidun minha, haitoki, haiepukani na moja miongoni mwa haya matatu. Ai an yakuna wahidan min thalathati ashiyaa, haitoki ikawa ni moja ya hivi vitu vitatu. Ima utumie moja ya hivi vitatu. Kwanza alismi. Kwa nini alismi? Ni badali ya min thalathati ashiyaa. Kwa hiyo inasoma kwa kasra inamtafsiri thalatha, ambayo thalatha ni majrur. Alismi walfi'li walharfi, jina na kitendo na harfu. Ama alismu fi lugha, ama jina katika lugha ya Kiarabu, fahuwa ma dalla ala musamma, ni kile kinachoonyesha juu ya chenye kuitwa. Jina lile linaloonyesha juu ya chenye kuitwa, ikiwa ni simu, ikiwa ni taa, saa, baiskeli, hilo ni jina upande wa lugha ya Kiarabu. Wa fi istilahi an-nahwiyin kalimatun, jina ni neno dallat ala ma'nan, ambalo laonyesha juu ya maana, fi nafsiha, katika nafsi yake, yani lenyewe laonyesha juu ya maana fulani. Manake jina huwa lajitegemea kuonyesha juu ya maana fulani. Kama kuonyesha maana ya mnyama, basi itakuja jina kama vile bakaratu. Kama inaonyesha mwanadamu, itakuja kina Saidun, kina Aliyun. Kama ni mmea, itakuja kina shajara na mfano wa hivi. Kwa jina katika lugha ya Kiarabu kalimatun ni neno dallat ala ma'nan, inaonyesha juu ya maana, fi nafsiha, katika nafsi yake. Katika nafsi yake vipi? Jina lajitegemea au neno lajitegemea lenyewe bila kupitia kitu fulani, kuwa hiki ni kikombe. Kama ni kikombe, je, ili kijulikane ni kikombe chenyewe tu chafahamika ni kikombe au kupitia kiweka maji ndio kikombe? Hapana, maana chenyewe tu ni kikombe. Kwa hiyo hiyo ndio jina. Kwa hiyo ismu ni kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa lam taktarin bizamani. Hili neno ambalo ni jina, wala taktarin bizamani, wala haliungani na wakati. Yaani maana yake ni kwamba jina haitegemei wakati gani hiyo ni jina. Kuwa fulani anaitwa Muhammadun, ili aitwe Muhammadun wakati uliopita au ujao au wa sasa, haitegemei hivyo. Lenyewe tu tayari inaonyesha juu ya nini, ya kuwa ni ismu. Nahau Muhammadu wa Ali, ikiwa kutumia nahau kwa maana hapa ilipo ni mudhaf na Muhammad ni mudhaf ilayhi, au nahau Muhammadu wa Ali kwa maana utakadiria mubtada au khabari baadaye, kama utasoma Muhammadu wa Ali wa rajulun wa jamalun wa naharun wa tufahatun wa laimunatun, ambayo ndio shekhe lugha aliyotumia hapa. Kwa hiyo karufaisha Muhammadun, Aliyun wa rajulun wa jamalun wa naharun wa tufahatun wa laimunatun, kuwa haya yote ni majina na kila moja katika hili lasimama lenyewe kujifahamisha kuwa mimi ni jina bila kupitia wakati wowote, maanake haina uhusiano na hii na wakati. Wa aswa na fimbo. Fa kullu wahidin min hadhihi al-alfadhi, kila moja miongoni mwa matamko haya yadullu ala maana, laonyesha juu ya maana. Manake Muhammadun wa Ali wa rajulun hii ashkhas, jamalun itakuwa ni hayawan, naharun jamad, tufahatun nabat, laimuna hivyo, asa pia ni mambo ya nabat. Kwa kila moja katika hili inaonyesha juu ya maana. Walaysa zamanu dakhilan fi maanahu, na haukuwa wakati unaingia katika maana ya jina.
Maana yake ni kwamba jina halitegemei wakati ili liwe ni jina lenyewe tu tayari laonyesha juu ya kuwa ni jina bila ya kuhusiana na kitu chochote. Fayakunu isman, inakuwa ni jina. Wa amma alfi'lu, ama fi'l, fa huwa fi lugha, ama fi'l katika lugha alhadathu ni tukio, tukio fulani ambalo linatokea. Sema amekwenda au dhahaba, kwa maana amekwenda, tukio la kwenda na wakati. Jalasa, amekaa, kuna tukio la kukaa, aljulus, na wakati ambao ni wakati uliopita. Kwa hiyo kitendo kinaonyesha juu ya nini? Tukio, upande wa lugha ya Kiarabu. Wa fi istilahi nahwiyin kalimatun, kitendo ni neno, dallat ala ma'nan fi nafsiha, neno ambalo laonyesha juu ya maana, fi nafsiha, lenyewe laonyesha juu ya maana, lakini waqtaranat bi ahadi al-azminati thalatha, na neno hili ambalo laonyesha kitendo likaungana na moja ya nyakati tatu. Kwa kitendo kina hali mbili, chenyewe kinaonyesha juu ya kitendo na wakati huo kinatakiwa kana nini kupatikane wakati, kama ni wakati gani imetokea, ndio kitendo imeungana na nini? Na wakati. Kwa hiyo iqtaranat kwa maana kalima, waqtaranat hadhihi alkalimatu allati tadullu ala alfi'li bi ahadi alazminati althalatha, na moja ya nyakati tatu, allati hiya almadhi walhalu walmustaqbalu. Hizo nyakati zenyewe ni wakati uliopita, walhalu na wakati uliopo, walmustaqbalu na wakati unaokuja. Kwa hiyo inategemea na kitendo chenyewe kinaonyesha wakati gani. Nahau kataba, mfano wa kataba, ameandika. Fa innahu kalimatun, kataba kwa maana hii fi'li ni neno, dalatun ala maana, laonyesha juu ya maana, wa huwa alkitaba, ni kule kuandika. Kuandika ndio alhadath, ni tukio. Wa hadha almaana, na maana hii ya kuandika tuliyoipata kupitia kataba, muqtarinun bizamani almadhi, imeungana na wakati uliopita. Hii maana ya kuandika imeungana na wakati uliopita, kwa kuwa utafsiri ameandika, na unatupa habari hizi kuwa ameandika, tayari tukio lishafanyika. Leo watuambia tayari tukio lishaje, lishafanyika. Kwa maana yake kuna tukio la kuandika na wakati ambao ni wakati uliopita unaungana na kitendo kataba. Wa nahwu yaktubu, na mfano yaktub, fa innahu dalun ala maana, hii fi'li inaonyesha juu ya maana. Wa huwa alkitabatu aidha, nako ni kuandika vile vile. Hapa tunajifunza Sheikh aliposema fa innahu kalimatun dalatun ala maana, hamaanishi kuwa kwa sababu ni kataba ije kalimatun dalatun ipewe sifa ya muannath, bali hapa alikuwa anaelezea kataba kuwa ni neno, ndio maana ikaja kalimatun dalatun ala maana. Ama sehemu inayofuatia fa innahu dalun ala maana, hapa anaelezea kitendo kama kitendo, akusema dalatun ala maana, sababu alfi'l ni mudhakkar, kwa hiyo akaamua kielezea kimudhakkar mudhakkar, lakini haina maana kwamba ikiwa ni yaktubu hiyo ni mudhakkar, kataba hiyo ni muannath, kwa kuangalia ibara ya kwanza na ngapi na ya pili. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa namna gani wanawachuoni walivyozama katika kufuatilia lugha ya Kiarabu. Manake wanacheza nayo wanavyotaka. Kwa nini? Ujuzi waliokuwa nao ni umekwenda mbali, walifanya juhudi kubwa na inawapa fursa ya kuongea vile wanavyotaka. Wa hadha almaana, na maana hii muqtarinun bizamani alhadir, maana hii ya kuandika vile vile imeungana na wakati uliopo, anaandika au pia ataandika, lakini hapa ni wakati uliopo, anaandika. Japokuwa fi'li yaktubu au mfano hii ikiwa katika hali ya namna hii Inawezekana kuitafsiri wakati wa sasa na unaokuja, anaandika au ataandika. Wa nahwu uktub, na mfano wa uktub, fa innahu kalimatun, hii fi'li ni neno, dalatun ala maana, aisha juu ya maana, wa huwa alkitabatu aidan, ni kuandika vile vile. Wa hadha almaana, na maana hii ya kuandika, muktarinu bizamani almustaqbal, imeungana na wakati uliopita, alladhi, ambao baada zamani takallumi, huo wakati ni baada ya kuzungumza. Manake tukio hili linafanyika baada ya kuzungumza tayari. Kumwambia mwanafunzi uktub, akaandika baada ya kumwambia, hata kama akaandika baada ya sekunde moja, yani kupumua tu akaandika, hesabu ni sekunde, baada ya kuambiwa ni wakati unaokuja, kwa sababu ni baada ya kupata ujumbe na kuupokea na kuufahamu, wakaanza kufanyia kazi. Haina maana kwamba mbona sasa hivi kashaandika, ni wakati uliopo. Hakuna jambo la namna hiyo. Inazingatiwa kafanya tukio hili baada ya nini? Baada ya kuzungumza ndio akafanya. Hata kama ni baada ya dakika chache tutasema, au sekunde tutasema huu ni muda unaokuja. Hiyo ni upande wa amri. Wa mithlu hadhihi al-alfadh, na mfano wa matamshi haya, nasara wa yansuru wansur, na nasara yansuru wansur, hizi wao ni za atfu, sio ukachukua kwamba yote ni wa yansur ni kitendo, la. Unsur, nasara iko peke yake, yansuru iko peke yake, unsur peke yake, isipokuwa wao imekuja kwa ajili ya kuunganisha hizi ibara. Kwa hiyo tuna nasara amenusuru, ananusuru, nusuru. Wafahima wa yafhamu wafham, amefahamu au na amefahamu na anafahamu nafahamu, lakini tunataka fahima yafham wafham. Wa alima ya'lamu wa alam, alima ametambua, wa alima ametambua, wa ya'lamu anatambua, wa alam tambua au natambua. Wa jalasa amekaa au na amekaa, lakini tunataka jalasa. Wa yajlisu na anakaa, kwa maana anakaa au anakaa. Wajlis na kaa, kwa maana ya kaa, unakusudia upande wa kitendo. Wa daraba wa yadribu wadrib. Hiki ni mfano wa kitendo ambacho ima kionyesha wakati uliopita, tukio na wakati uliopita, au tukio na wakati uliopo, au tukio na wakati unaokuja, ikiwa ni talab. Mfano wa kitendo hiki, mfano hivi tutaomba tupate watu kama wawili watatu watuonyeshe sura kama aliyotuonyesha Sheikh rahimahullah taala ya kitendo. Na tuanze upande huu ambaye yuko tayari, wakati uliopita, wa sasa na unaokuja, lakini kitendo kingine kisichokuwa hivi. Dhahaba wa yadhhabu wadhhab, kwa maana dhahaba wa yadhhabu au dhahaba yadhhab idhhab, sahih. Naam. Fariha yafrahu ifrah, fariha yafrahu ifrah. Naam. Jalasa ishatajwa huko na copy na paste. Naam. Kataba pia ipo. Naam. Qa'ada wa yaq'udu waq'ud, qa'ada yaq'udu waq'ud. Ni mfano wa hivi vitendo na vingine vyo ambavyo akili zenu zinavifikiria zaidi ya hivi. Hii ni upande wa vitendo. Baada ya hapo Sheikh akasema wal fi'lu ala thalathati anwa'in, na fi'li imegawika katika mafungu matatu: madhin wa mudhari'un wa amrun. Na kitendo cha wakati uliopita, wa mudhari'un na wakati uliopo, wa amrun na wakati unaokuja, kwa maana talab. Falmadhi ma dalla ala hadathin, madhi ni kile kitendo ambacho kinaonyesha juu ya tukio, wakaa fi zamani alladhi, limetokea tukio hilo, limetuka tukio hilo, fi zamani alladhi, katika Katika muda ambao kabla zamani takallumi, kabla ya muda wa kuzungumza tukio lishatokea. Unaposema fulani msafara, watupa habari hizi za kusafiri fulani, tayari ashafanyaje? Ashasafiri. Kwa madhi utaitambua kwa hali hiyo, tukio litokee kabla ya wakati wa kuzungumza. Nahau kataba, ameandika, wa fahima, amefahamu, wa kharaja, na ametoka, wa sami'a, na amesikia, wa absara, ameona, wastaghfara, ametaka msamaha, wa washtaraka, ameshirikiana. Watuambia maneno haya tayari tukio lishatokea, lishafanyika tayari kabla ya kuzungumza. Walmudari'u ma dalla ala hadathin yaka'u fi zamani takallum au ba'da. Na mudhari'i ni kitendo kinachoonyesha, tamko linaloonyesha juu ya tukio ambalo limetokea, wakaa fi zamani alladhi, limetokea katika wakati ambao kabla zamani takallumi, kabla ya wakati wa kuzungumza. Yaka'u fi zamani takallumi, imetoka katika wakati wa unazungumza muda huu, au baadahu, au baada yake. Imetukia au limetokea tukio fi zamani takallumi, sasa hivi unazungumza, anakula, anacheka, yaakulu, yashrabu, yanamu, analala, fi zamani takallum, au baadahu, au atalala, yanamu, atalala, yatakallamu, atazungumza, yashrabu, atakunywa. Na wakati huo muda wa kuwa hakuna kilichoingia cha kuifanya itafsirike wakati unaokuja moja kwa moja au uliopo, inaruhusu kutafsirika wakati uliopo na unaokuja. Anakwenda na atakwenda, yote ni sawa. Yaakulu, anakula au atakula. Yaktubu, anaandika au ataandika, yote yanakubalika muda wa kuwa haijafungwa na sini kuonyesha wakati unaokuja, au lama ambayo inaonyesha wakati uliopo kama tunavyojifunza huko mbele mbele. Nahau yaktub, anaandika au ataandika. Wayafahamu, na anafahamu au atafahamu. Wayakhruju, anatoka au atatoka. Wayasma'u, anasikia au atasikia. Wayansuru, ananusuru au atanusuru. Wayatakallam, anazungumza au atazungumza. Wayastaghfiru, anataka msamaha au atataka msamaha. Wayashtariku, anashirikiana au atashirikiana na wenzake katika matukio fulani. Wal amru, na amri, ma dalla ala hadathi, ili inaonyesha juu ya tukio, yutlabu husuluhu ba'da zamani takallumi, kutakiwa, yatakiwa ipatikane tukio, lakini yutlabu husuluhu, kutakiwa kutokea kwake tukio hilo, baada zamani takallumi, baada ya muda wa kuzungumza. Yaani baada ya mazungumzo ndiyo tukio yatakiwa litokee hapo, sio kabla ya mazungumzo au wakati wa mazungumzo au baada ya mazungumzo. Ni baada ya mazungumzo, maana yake ni wakati unaokuja. Na uktub, andika, wafhamu, fahamu, wakhruj, natoka, wasma, sikiliza, wansur, nusuru, watakallam, sema, wastaghfir, taka msamaha, washtarik, shirikiana. Kwa hiyo watarajia huyo unayemwamrisha atuletee tukio hili baada ya kusema, ushazungumza ndio afanye tukio hili. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kulifanya kabla hujamwambia. Lazima afanye nini? Ujumbe kutoka kwako, unazungumza nini, wataka kitu gani, ndio aanze utekelezaji wake. Kwa ni wakati unaokuja. Wa amma alharfu, ama harfu, fa huwa fi lugha, nayo katika lugha ya Kiarabu at-tarafu ni pembe au mchani. Kauli taala, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna miongoni mwa watu ambao wanamwabudu Allah ala harfin, ala janib wa taraf. Wakipata heri moyo unatulizana, wakipata msukosuko basi anapinda, anaacha ibada, sababu yani tayari anahisi kuna mazingira fulani amempata, huenda pia miongoni mwa mkosi ni fulani wake nini ibada, anaona bora niachane nayo. Kwa hiyo taraf kwa maana ya aljani, kwa maana alharfu pia. Kuna ambao Wanamwabudu Allah ala harfin ay ala tarafin. Kwa taraf manake ni ncha, pembeni ya kitu, upande wa lugha ya Kiarabu. Wa fi istilahi nuhati, na kwa istilaha ya wanachuoni wa nahwu kule an-nahawiyina, manake anaogelea anavyotaka. Akitaka kutumia jamu taksir anatumia, au jamu almudhakkar salim anatumia, kwa kuwa nafasi anayo ya kutumia hivyo kulingana na kanuni ambazo amejifunza na anajifunza pia. Waharfu upande wa istilah ya an-nuhat, kalimatun ni neno dallati ala maana, ambalo linaonyesha juu ya maana fi ghairiha, katika neno nyingine. Maana yake yenyewe kama yenyewe ile maana yake haiwi wazi mpaka liingizwe katika neno jingine. Kwa hiyo inatoa msaada kulieleza neno jingine. Kwa tukasema, unaposema mfano kharajtu min albaiti, nimekuja kutoka nyumbani. Hii kharaja inaelezewa na min kuwa safari ya kutoka imeanzia wapi. Ndio maana akasema kalimatun dallat ala ma'nan fi ghairiha, katika neno jingine yaonyesha maana juu ya neno jingine. Nahau min, fa inna hadha al-lafdha, neno hili dallat kalimatun ni kalima dallat ala ma'nan, inaonyesha juu ya nini? Ya maana, wa huwa alibtida'u, kule kuanza, kuwa safari imeanzia wapi, au kusoma kwako umeanzia wapi, imeanzia sehemu kadhaa. Kwa maana yake unaonyesha shughuli yako ambayo imetangulia kitendo kabla, ikaja min, imeanzia wapi, kuanzia wapi mpaka wapi. Hiyo ndio min inakuja kwa maana hiyo. Wa hadha almaana, na maana hii la yatimu, hii maana ya alibtidau, hii maana ya kuanza haitimii wala haikamiliki hata tadhumma ila hadhihi alkalima ghairaha, mpaka ukusanye uchukue neno jingine uliunganishe na min, ndiyo maana ya min yake inakamilika. Yaani maana yake unasema tu min. Sasa hii min hatujui tafsiri haya, kutoka chooni, kutoka wapi, hii maana haikai vizuri. Lazima hiyo kuna kitu umeanza nacho ndio min iingie. Au usafiru ila Dar es Salaam, sio kwamba hii safari yake inaishia wapi, ambayo ni alintihau. Kwa hiyo ila imekuja kuonyesha maana ya neno jingine ambayo nini? Ni safara, kuwa hii safari kaianzia wapi na inaishia wapi. Ama lenyewe kama lenyewe, maana hii ya alibtidau au alghaya haiwezi kufanyaje? Haiwezi kutimia mpaka uliingize katika neno jingine. Fataqulu, tasema dhahabtu min albaiti, nimekwenda kutoka nyumbani. Maanake hii safari yako ya kutoka unapotoka kuja huku umeanzia wapi? Nyumbani. Dhahabtu, nimekwenda safari yangu, min albaiti, kuanzia nyumbani ndio nikaenda huko nakoenda. Dhahabtu min albaiti ila dari alhadithi, kwa maanake safari yako ya kwenda darul hadithi imeanzia wapi? Imeanzia nyumbani. Kwa hiyo mimi nakuja kueleza nini? Alibtidau, mwanzo wa safari yako, mathalan, kwa mfano kama alivyosema. Hii ni maelezo kuhusiana na alismu walfi'lu walharf, ambavyo tumesema Waarabu na asiyekuwa Mwarabu katika kuandika kwake, kusoma kwake, anatumia moja ya hivi vitatu, hakuna cha nne. Na tumepata kwa njia gani? Sio qala Allah wa qala Rasul, kwa njia hii atatabu wal istiqra, kufuatilia Waarabu wenyewe na kugundua kuwa wao hawatumii zaidi ya vitu vingapi? Vitatu. Amthilatu lilismi, mifano ya jina: kitabu, kitabu, qalamun. Mimi najua tafsiri ya maneno haya, lakini kuna wanaosikiliza wanahitaji tuwasaidie.
Kitabun kitabu, qalamun kalamu, dawatun ni kichupa cha wino, kurasatun karatasi, jaridatun gazeti. Hata wewe kama hujui unaandika pia si haramu. Khalilun rafiki, salihun aliyemwema. Imran jina hilo, kuna salihun jina pia, khalil jina na pia ni sifa. Imran jina hilo. Warakatun karatasi. Sab'un ni wale wanyama wakali kina simba na wengineo. Himarun punda, dhiibun mbwa mwitu, fahadun simba, namirun chui, laimunatun limao kenda gadini, burtuqalatun chungwa, matheratun peas. Hilo andiko watu walijue, andika usiogope. Narjisatun, narjisa ni aina ya maua yenye harufu nzuri. Narjisa ni aina ya ua ambalo lina harufu nzuri. Wakati pia ni ua. Haulai hawa, antum nyinyi. Amthilatu lilfi'li, mifano ya vitendo. Safara amesafiri, yusafiru anasafiri, safir safiri. Qala yaqulu qul, amesema anasema sema. Amina ya'manu iman, amina ya'manu iman, amina amesalimika, ya'manu amesalimika, iman salimika. Radhiya yarda irda, ameridhia anaridhia ridhia. Sadaqa yasduqu usduq, amesema kweli anasema kweli sema kweli. Ijtahada yajtahidu ijtahid, amejitahidi alijitahidi jitahidi. Istaghfara yastaghfiru istaghfir, ametaka msamaha anataka msamaha taka msamaha. Kuna sin na taa ya talab. Amthilatu lilharfi, mifano ya herufi min, ila, an, ala, illa, lakinna, inna, an, bala, bal, qad, sawfa, hatta, lam, la, lan, law, lamma, la'alla, ma, lata, laita, in, thumma, au. Hizi tafsiri zake ni mpaka ukishaingia kwenye sentence ndio unapata ile maana yake vizuri. Ndio maana kuna haja ya kutafsiri nini kutoka ila mpaka, lakini ingie kwenye nini, kwenye sentence ndio ladha yake unaihisi. Haya ni maelezo kuhusiana na vitu ambavyo Sheikh amevieleza. Vili viko wazi mno. Kinachofuatia ni alamatu lismi, alama za kujua jina. Kujifunza jina ni kitu gani, fiili ni kitu gani, na harfu ni kitu gani. Kwa hiyo nataka nijue jina litakuwa na alama gani. Tunajua leo ukiulizwa tashrifu na rangi gani utakuwa na maelezo, ndio? Na charo, bembea na mingineyo, utaeleza rangi ya gari lenyewe ili mtu asipate shida kwenda na charo, kumbe anataka nini? Tashrifu. Ina Mbeya City na mingineyo. Kwa hiyo upande wa majina pia tumepewa alama za kulitambua jina na sio tafsiri. Kuwa ni kitafsiri unajua ni jina au ni kitendo. Kuna alama maalum ambazo ahlul ilmi wametuwekea. Qala falismu yu'raf bil khafd, amesema sahibu almatni, falismu jina, yu'raf bil khafd, jina hujulikana au hujulikana bil khafd. Al khafd huwa inakuwa chini, manake khafdu ni mteremko. Kwa hiyo alama ya khafdhi inakuwa chini ya herufi ya mwisho. Jitu min albaiti, ile ti. Safartu ila dari salami, dari na neno assalami, ile dari na neno assalami kule mwisho. Hata hii ila upande wa ile haraka tu kuwa mwisho wa jina ni moja katika alama za kujua kuwa hili ni jina. Kwa nini? Kwa sababu vitendo havijulishi, vitendo havipati jari. Au ukuta kitendo kina kasra kama hivyo, basi jua kuna sababu za kinahau zimefanyika pale, lakini sio kwamba leo Twastaajabu kile kina nini? Kina kasra. Kuna hiyo kauli taala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa. Kuna kasra, lakini haina maana kuwa hili ni jina kwa sababu kuna nini? Kuna kasra. Haina maana hiyo, kuna sababu za kinahu zimefanyika jambo liwe hiyo vile. Kwa hiyo alharfu ni ile kasra mwisho wa jina, alama inayokaa chini ya jina. Wa tanwini na tanwini, wa dukhuli alif wal lam, kuingia alif na lam. Wanachuoni wengi wanafadhilisha kutumia wadukhulu alif, kuingia alif kuliko kutumia dukhul al-alif wal lam, kwa kuwa wanasema muda wa kuwa inatembea na herufi mbili al, inafaa kuitamka yenyewe bila kuitamka kwa sampuli ya jina. Tuna ila muda wa kuwa ziko herufi kama ziko herufi tatu, waitamka kama ilivyo ila. Kinyume na bau, katabtu bil qalam, useme ismu majrur bi bi useme hivi sababu ni herufi hiyo moja, useme ismu majrur bil ba'i, itamke kwa jina al ba'u kwa kuwa ni herufi moja. Kama ni lam, alkitabu li Muhammadin, sio kwenye irabu Muhammadin majrur bi li, ismu majrur bi lam, kwa kuwa ni herufi hii moja. Ama ikiwa ni mbili tatu, inatamka kama ilivyo. Kwa wanasema dukhulu alif wal lam, lugha iliyokuwa fasaha zaidi wanasema ingetumia dukhulu al. Kwa nini? Kwa sababu iko wanasema hii, kwa nini itumike hivi? Kwa kuwa herufi ambayo ni alama ya jina ni lam peke yake, hii al mata tudraju saqat, ikiwa katikati nafanyaje? Inapomoka, haitamkwi. Kuna neno arrajulu, ukiingiza wao utasema wa warrajulu, sio wa arrajulu tena. Hii hamza inafanyaje? Inaondoka. Kwa bora kutumia dukhulu al, kutumia kuliko dukhulu alif wa wala, kwa sababu harfu pale ni moja, ni lam, ndio inayofanya ismu kuwa nini? Kuwa ni alama nini ya jina. Kwa hiyo hivyo utambue, lakini shekhe alivyokwenda kaangalia hali zetu pia almubtadiina, kuwa hawa wanaanza, na tumeona tulabu sighar. Kwa hiyo akaona akitumia lugha hii itabidi uanze kutafuta sana. Kwa hiyo akaona hapana, atumie lugha nyepesi kwa ajili ya kusaidia umma. Kwa dukhuli alif ya lam, arrajulu, alkitabu, ad-daftar, wa hurufi al-khafd, pia na kuingia hurufi al-khafd ile min. Sasa ila jitu min albaiti, min peke yake inakuonyesha kuwa albayti ni nini? Ni ismu. Licha kuna nini? Kuna alif na lam na kuna jari, min yenyewe inakuonyesha hivyo na mfano wa hizi. Wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba'u wal kaf wal lam wa hurufu al-qasami wa hiya al wawu wal ba'u wat ta'u. Wa aqulu, muda kuwa sharhi ipo, tuendelee kusherehesha tena, yani ushereheshe mara mbili utawachosha wanafunzi, wasije na hiki ambacho kiko mbele yao. Taeleza vile ambavyo nahitaji maelezo mafupi kueleza, lakini mengi tabiri na itakuwa ndani. Waqulu, Sheikh asema ninasema lilismi alamatun, lina jina alama yatamayazu an akhawaihi alfi'li walharfi, lina jina alama yatamayazu, lina babuka, kwa maana inatengana, inatofautiana na ndugu zake kitendo na herufi. Kuwa ukiziona alama hizo wajua kwamba hili ni jina, si harfu wala si fi'il. Biwujudi wahidatin minha, kwa kupatikana moja miongoni mwa alama hizo, au kabuliha, ima kupatikana moja ya alama hizo au kukubali alama miongoni mwa alama hizo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ikawa jina tayari na alif na lam, haikuwa tanwini tena, Kwa hiyo hivi lazima uvizingatie. Waqad dhakara al-muallif rahimahullah, ametaja mtunzi Allah amrehemu, min hadhihi al-alamati, miongoni mwa alama hizi arba alamati, na ametaja alama nne. Dhakara al-muallif arba alamati, alama nne. Wa hiya al-khafdu wat-tanwinu wa dukhulu al-alif wal-lam, nazo ni al-khafdu na tanwini, na kuingia alif na lam, wa dukhulu harfin, na kuingia herufi, min hurufi al-khafdi, miongoni mwa herufi za al-khafdi, kwa maana za al-jar. Amma al-khafdu fahuwa fi lugha, ama al-khafdu katika lugha ya Kiarabu dhiddu lirtifai, ni kinyume cha al-irtifaa. Unajua kuna milima na mabonde, si ndio? Kuna munkhafadatu na murtafaatu. Kwa hiyo al-khafdu ni kinyume cha al-irtifaa, juu maana ni chini. Wa fi istilahi an-nuhati, na katika mapatano ya wanachuoni wa nahwu, harfu ni nini au khafdu ni nini? Ibaratun, ni maelezo, anil kasrati allati, yanayohusu kasra ambayo yuhdithuha al-amilu, kasra ambayo inaletwa na amil. Ile kasra haiji kienyeji, kuwa wewe unataka kasra weka tu kasra upate nini? Alama ya jina. Hapana, lazima kuwe kuna amil ambaye kapelekea hii kasra ije. Unaposema jitu minal baiti, minal baiti, min ni al-amilu, kwa kuwa ndio kamfanya albaiti awe na kasra kule mwisho. Kwa min ni amil, albaiti ni maamulun. Maamulun kwa maana ndiye kafanywa kuwa na kasra na min. Kwa ndio maana asema kasra haiji hivi. Ndio maana wanachuoni sehemu nyingi ukiandika hata kama ni maneno ya kawaida jina moja moja, weka urufaishe. Unaandika maneno yako labda Muhammadun koma Aliyun koma kitabun koma, sio kitabi, Muhammadun daftari. Utauliza hii kasra atoka wapi? Amili iko wapi? Lakini ukisema Muhammadun Aliyun Qasimu, tayari utajitetea, kwa nini nimefanya hivi? Hapa nimefanya imma Muhammadun khabari ya mubtada mahdhufu taqdiruhu Muhammadun hadha, au hii Muhammadun hapa ilipo ni khabar mubtada ameondosha hadha Muhammadun, lakini Muhammadin hivi hivi utashindwa kutoa majibu. Kwa ukiandika hata maneno yako ya kawaida, watoto umewaandikia ubaoni hakuna min wala ila, basi waandikie vitu vizima zima, arrajulu, alkitabu, ad-daftaru, alqalam, Muhammadun, Ali, as-sayyaratu, yende hivyo. Hapo kukamatwa inakuwa si rahisi, sababu tayari utakuwa umefanya vile na una njia utakuja kujitetea kwa design hiyo. Kwa hiyo kasra ni ibaratun an al-khafd, ibaratun an al-kasra, ni maelezo yanayohusiana na kasra, alati kasra ambayo yuhdithuha al-amil, ambayo inaletwa inazushwa na amil. Amil ndiye ambaye anajalia kasra iwepo, au ma naba anha, au huyo amil pia anaweza kuleta kinachokaa niaba ya nini? Niaba ya kasra. Tuna ya mfano jitu min albaiti, marartu bimuhammadaini. Kwa hiyo hii ya imekaa niaba ya kasra, ambapo hii muhammadaini hii ya imekuja kwa sababu ya ba. Kwa hiyo bado ni amil ndiye kafanya kasra iwepo, au kinachokaa niaba ya kasra kiwepo ambacho ni ya na mfano wa hizi. Kwa kasra haiji kienyeji. Wadhalika mithlu kasrati rai, asema ni mfano wa kasra ya rau min Bakarin wa Amrin fi nahwi qawlika marartu bi Bakarin wa qawluka wa hadha kitabu Amrin. Hapa tumeona marartu bi Bakarin, kuna bao ambayo ni Amir kaleta Bakarin, Kaleta jarri au khafdha ambayo ni kasra. Na mfano mwingine hadha kitabu Amri, hiki ni kitabu cha Amr, kuna mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa Amri ni mudhafu ilayhi, ndio maana akawa ni majrur. Amili wake ni nani? Ni kitabu. Au nyingine kama ni amil maanawi, nasema ni al-idafa. Al-idafa ndio ambayo imeleta kasra upande wa Amri. Fabakarun wa Amrun ismani. Kwa nini sema Fabakari wa Amri ismani? Sababu ismani ni habari ya Bakaru na Amru, kwa lazima tuifanye marfuu. Fabakarun wa Amru ismani liwujudi alkasrati fi akhir kulli wahidin minhuma, kwa kupatikana kasra mwisho wa kila moja miongoni mwa majina haya mawili ambayo ni Bakaru mwenzake Amru. Kwa hiyo tunaona kuwa kasra kwenye Bakari imekuja kwa sababu ya amil, ndio kazusha hii kasra, na Amri imepata kasra kwa sababu ya amil almanawi ambayo ni alidafa, kwa kuwa kuna mudhafu na mudhafu ilayhi. Kuzungumzia al-amil maanawi, nakusudia amil wa kimaana. Kuna amil al-lafzi ambayo wamuona kwa macho hivi, mfano maratu bibakari, hii ba ni amil lafzi sababu waiona. Ama amil maanawi kwenye kitabu Amri, ile idafa hapa huioni, yani hata uje na tochi ya design gani, idafa kuiona hivi huioni, sababu ni amil yani wa kimaana, ambaye kule kuja kitabu na kitabu akishakaja Amri, imekuwa Amri ni majrur sababu ya kitabu. Sasa amil ni al-idafa, ambapo pia hapa tunakadiria lam, hadha kitabu li'amrin, shaweka tanwini hadha kitabun li'amrin, kwa kuwa lamu imeingia ndiyo ambayo inajulisha hili jina, lakini haikutaja pia pale hadha kitabu li'amrin, sio hadha kitabu li'amrin. Shaweka tanwini maana yake masala ya idafa ushayaondosha huko katika dunia nyingine ya ulimwengu mwingine. Ama ukishaondosha lam, tanwini iondoke nini neno kitabu, je hadha kitabu Amri. Nukta nyingine, wa amma tanwini, ama tanwini fa huwa fi lugha, tanwini katika lugha ya Kiarabu at-taswibu au at-taswitu ni ile sauti. Manake kuna kisauti fulani kinatokea ya Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, kuna kisauti hicho ataswitu.